Hongereni, mmeshinda na kuingia hatua finali, lakini pia si kushinda, tumeshinda kwenye dabi. Hii kwenu ni fahari kiasi gani na mnaizungumziaje mchezo?
Kwa mimi kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa tulipofikia. Kama mnavyoona wenyewe mchezo ulikuwa mgumu sana kwa sababu hii ni dabi na kila mtu umemuona amepambana kwenye nafasi yake, na sisi kwenye nafasi yetu pia tumepambana, hatimaye tumekuwa washindi wa leo. Lakini nina imani kwamba kocha ameona sehemu ambayo ina mapungufu, na imani atafanyia kazi ili tuweze kufanya vizuri katika mechi ya fainali inshallah.
Zilikuwa dakika 90 za namna gani?
Kiukweli mechi ilikuwa ngumu kama mnavyoona na sio mechi rahisi. Kila mtu amepambana na unaona kabisa hii ni dabi, kila mtu anapambana kwenye timu yake. Kwa hiyo mimi nina imani na pia nafurahia sana kwa sababu wachezaji wenzangu tumepambana, ndio maana tumeibuka na ushindi.
Mlitegemea ushindano namna hii ama na nyewe ilikuwa ni surprise?
Kwa sababu hii ni vita, kila mtu anapambana kwenye nafasi yake. Ushindani tulitegemea kwa sababu hii ni dabi na siku zote dabi lazima iwe ngumu.
Ilipofika kwenye hatua mikwaju ya penalty, nyinyi kama wachezaji mkiachia benchi la ufundi, nini mlikuwa mkikiongea?
Kwa sisi tumeambiana kwamba lazima tupambane kwa sababu hii mechi muhimu kwetu ili tuweze kutinga fainali.
Neno lako kuwa timu ya kwanza, timu ya pili kuingia kwenye hatua ya fainali ya kombe la Ngao, lakini pia unazungumziaje mashindano haya ya Ngao ya Jamii?
Kwa sababu ya mashindano ni kwa mara ya kwanza, lakini mimi nimefarijika sana kwa TFF kuleta mashindano kama haya, yanatugea motisha na kuendelea kupambana zaidi ili tuweze kufanya vizuri. Yeah.
Neno lako mashabiki wa Simba?
Kwa mashabiki wa Simba pia, hata kama sio mashabiki wa Simba, wale ambao wanapenda mpira waendelee kujitokeza kwa wingi kama leo hii. Mimi naona watu wengi, washangiliaji wengi wanaopenda mpira wamekuja kutusapoti, wamenisurprise sana kwa sababu tunaonaga sana kwenye mpira wa kiume ndio wanakuja wengi, lakini leo uwanja mzima umejaa, wamekuja kutusapoti sisi soka la wanawake. Waendelee kutusapoti na imani tutafanya vitu vikubwa na tutawakilisha nchi yetu pamoja na vilabu vyetu inshallah.
Kuelekea kwenye mchezo wa fainali sasa dhidi ya JKT, kashinda 5-0 dhidi ya Fountain Gate.
Kwa sisi mimi naona hakuna mechi rahisi. Kwa kuwa tumeingia fainali, basi kocha atatuelekeza vizuri na tutatraining vizuri na imani kwenye fainali tutafanya vizuri inshallah.
Shukrani.